Hey, ala. So watu wako na ukimwi ndio wanasumbukana. Hakuna dawa, hawana greens, eh? Ah, mambo mbaya. Ni nani?
Hey, ni mimi jamani. Ah. Odi. Naona kama nimefika mbinguni jamani. Nakwambia ukimwi ni mbaya jamani.
Ukimwi ni mbaya. Sasa kama ukimwi ni mbaya, mbona unakuja kuja mahali pa watu kama wamepika lunch?
Ukimwi ni haya sasa umepika lunch sasa si mimi jamani kwanza unapika vizuri aje. Jamani wewe. Sasa utafanya aje jamani?
Ngoja kwanza nianze niongee kwa simu kwanza. Umesema nikuje tu saa hii. Ah, si wache nikuje. Acha niweke hiyo ugali nikuje.
Jamani. Ongea na simu na ina betri. Ah, jamani nini mbaya sasa? Ah. Sasa utafanyaje? Ah, jamani acha niweke mkono jamani hadi mimi tusherekee bana hiyo ugali.
Na usikuwe na ukimwi juu hakuna dawa ya ukimwi.
Au ukimwi sina, nilitoroka na bibi saizi nakaa peke yangu hadi nalala nje. Ah. Tena wewe.
Yaani hakuna siku mtu anapika akule na amani.
Ukule na amani, kule na amani na mimi ni mgeni wako.
Hakuna siku mtu anapika akule na amani. Hmm?
Ai, Mungu wako. Unajua tunasemekananga ukiwa mzuri hadi Mungu atakufanya mzuri.
Mimi sitaki kuwa mzuri.
Utakuwa mzuri. Ai.
Mimi sitaki kuwa mzuri. Eh?
Hii chakula yako hadi inaonekana kuwa tamu sana.
Mimi sitaki kuwa mzuri kabisa.
Ai jamani, wewe ni mtoto mzuri sana wa Mungu.
Ila hapa hivi.
Yule demu yako alikatanga.
Mimi sikataliwangu na demu. Kwanza nakwambia sisi watu tunakuanga na ukimwi. Yaani ukipata demu akikuacha hivi na uko na ukimwi, anaenda anatembea anatembea anakumbuka hiyo ukimwi yako huyo atapelekea nani? Yeye unirudishia tunagonga tena kwani?
Alafu ai, nimekaa wiki mingi bila kukula jamani. We.
Hiyo ndio kitu ilikuleta. Mimi nilijua ile kitu ilikuleta.
Sio hivyo bro. Unajua kama nimepata na sahani hapa.
Kwani mbona hujanitembelea asubuhi kabisa kabla lunch?
Sasa unajua sasa asubuhi chai sio chakula.
Eh?
Sasa mimi nimekuja nikapata nishaweka chakula kwa meza. Sasa nitafanya aje?
Harakisha ukule uende, najua ni kula imekuleta, usianze kusema oh, sasa mara ni mimi nitafanyaje ndio niende. Oh, jamaa maliza kula uende nyumbani. Nipea hata amani.
Sasa nikimaliza kula hapa, sasa tunapatana next Sunday, si ndio?
Na tupatane next Sunday. Itajileta nikipika tena.
Unapika poa. Kwa hiyo umeweza kuwa nani? Ule kijana wa TZ.
Mkuu, harakisha. Nikukula imekuleta ama nini imekuleta?
Ndio nimeona unapika poa wewe.
Wewe maliza kula uende. Mimi kupika na nini haikuhusu. Wewe maliza kula uende.
Ukweli nakuuma.
Wewe kama tuma kuleta ukimwi na hakuna dawa ya ukimwi, si ndio?
Mamangu ni daktari, nitamwambia kuletea dawa ya ukimwi.
By the way, hiyo kienyeji inaweza tibu mpaka ukimwi.
Inaweza tibu.
Leta tufungue biashara tuuze hiyo dawa.
Lakini sasa mimi pesa ndio nataka. Nitapatia pesa nyingine.
Tunakata kwa hiyo chakula ingine.
Iko na bei.
Si ndio tunakata kwa chakula kwanza. Hii chakula umekula unajua na hii February, hii January ingine inaingia February. Hii chakula umekula hapa ni 1500. Kwani hiyo dawa ni pesa ngapi?
Ai! Hiyo dawa hiyo ni 1000.
Na utaniletea na 500 na dawa sasa. Ukiniuzia dawa na kuuzia chakula. Sasa na kuna shida.
Lakini utanisaidia kitanda.
Kitanda labda nikupea uende nayo.
Ah ah. Mambo nisaidiana. Ati
Nakusaidia kitanda, nitakupea uende nayo. Uende nayo huko ujuma utaweka. Si ni kitanda umetaka? Nitakupea uende nayo. Kama unataka nyumba nihamishe vitu ikujie nyumba.
sasa mimi nataka ikiwa yote.
Sitaki ikiwa yote. Watu wanafanyanga hivyo wanakuanga runda hawakuangi huku. Ukitaka nyumba nakupea, ukitaka kitanda nakupea, lakini siwezi kupea zote mara moja.
Lakini mkuu unaongea vibaya.
Naongea vibaya. Kwani naongelea kwa mapua?
Kama
Harakisha utoke nje. Hata maji, kwani huwezi hata kunywa kwako maji mpaka ukunywe hapa maji?
maji ni uhai. Unajua mpaka maji.
Si ungekunywa huko penye ulitoka. Maji ni kitu na yaani ukuje nipike, ukule, ukunywe hapa maji, uko kuitisha choo. Harakisha utoke uende.
Wewe kwenda. Nakumbuka na hiyo chakula.
Umeingia hapa umekuwa mnyonge mnyonge, hauna nguvu. Saa hili unapiga mdomo.
Wewe kwenda. Ah. Saizi Mungu anaweza kubariki saizi. Najua umenifunza juu msichana wako anakuja.
Mimi sitaki kubarikiwa.
Nenda.
Sitaki kubarikiwa.
Nenda nyumbani.
Wewe pastor wewe ashabarikiwa na anakona ukimwi na kanisani.
Hadi kama kona enda zako wewe.
Na watu wengine mwache kutembelea watu masaa ya lunch. Pea watu mwana mnatupea heartbreak. Hizi mambo mbovu.